Tanzania reiterated as its appreciation for IDA's collaboration, which has helped to improve maternal and child health indicators, rural electrification rates, access to safe drinking water, and economic recovery more broadly. We believe that it should be a collective effort to highlight both the impactful success stories of IDA and the potential that IDA still has. Indeed, IDA has great potential to help its recipients to leverage resources from other partners. For instance, in Tanzania, we have an infrastructure project in Dar es Salaam called the Msimbazi Basin Development Project, which benefited from World Bank support worth $2 million. Having secured these resources, Tanzania has already been able to leverage an additional $60 million from other partners for this project, which aims at strengthening flooding or flood resilience and integrated urban development in our economic hub.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.